Bwana asifiwe. We are in Tumaini Children in Arusha. Tumekuwa na siku njema sana. Jana ilikuwa siku ya kwanza na leo ni siku ya pili. Tumejifunza mengi. Jana tulijifunza mambo ya kusikia Mungu. Hata pahali popote tulipo, Mungu anaweza tuokoa. Na watoto kweli wakajua kwamba haijalishi walipo, kwa makosa yenye walifanya ama hawajafanya makosa, kwa fikira zao, kwa vitu zenye walikuwa wanafikiri hawa wamekosea sana, Mungu hawezi waokoa.
Huku tunaendelea vizuri na kambi yetu, na jana tulianza kufundishwa kuhusu Road to Damascus. Tulianza kufundishwa hiyo na tukajifunza kwamba Mungu anaweza kumbadilisha mtu kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri. Mungu anaweza kumbadilisha mtu yoyote hata kama alikuwa anafanya ubaya kiasi gani, Mungu anaendelea kumbadilisha.
Na leo pia tukajifunza mambo ya Paulo na Sila. Waliimba na milango ya gereza ikafunguka. Na leo tumechezea Mungu, tumemwimbia Mungu, tumejua kweli vitu zote zote zimetushika, zinaanguka zote, tukimsifu na tukimuomba na tukimwamini. Yaani Mungu anaweza tufungua kabisa na tukue huru na huru kabisa. Na pia tukasoma mambo ya personal responsibility, jukumu ya kibinafsi.
Tukajua kwamba kusifu kuna nguvu sana. Tunaweza kutumia njia ya kusifu na maombi yako akajibiwa. Kwenye Paul na Silas waliwekwa gerezani na wakatumia njia ya kusifu na Mungu akajibu maombi yao kuwatoa gerezani.
Tumesemezana na tumeshukuru Mungu juu Mungu ameshuka na akakuwa nasi. We are really looking forward to the rest of the days, but so far so good, and we thank God for what he's doing here in Tumaini Children's Home. Thank you so much and God bless you.